Mambo ya shule ndio kuniambia nini? Unajua usije ukanipanda kichwani wewe.
Wewe. Mambo ya shule sipendani. Mambo ya shule bana, nimesoma sioni faida ya shule.
Usije ukanipanda kichwani.
Nimesoma sioni shule ina maana gani.
Yaani wewe unaenda shule kufanya nini? Unaenda shule kucheza? Mjomba wako juzi kasoma, kanunua ndege yani.
Ndege bana kaka, mimi ndege sasa ina faida gani kwangu sasa?
Ndege watu waburuka juu, unasema na faida gani? Una wazimu wewe.
Hakuna faida hapo. Sina ona ndege, hakuna faida yangu ndege.
Yaani unalipiwa pesa shule ukasome.
Shule hakuna maana inasoma shule.
Hebu tuende. Huu ni maana kusoma.
Shule bana, hata mjomba wangu alinikataza mambo ya shule, umesoma shule imekutosha hivi.
Wakati sisi tumesoma, yani tuna madigrii, ni diploma zote yani.
Ah, shule ina faida bana.
Yaani wewe usinipande kichwani wewe.
Imekaa sasa hivi bana shule imeenda kusoma, nimejua hesabu ya pesa, nimejua nini, nimesoma tu hivi imenitosha.
Yaani usinipande kichwani wewe.
Ndio najua sasa mama wawili shule.
Hivi unalazimisha kusoma?
Sina nataka maana mama wawili hivi nasema mimi eh?
Wewe nakusikia.
Mimi shule, mambo ya shule shakataza. Hata walimu wenyewe niliwaambia mimi.
Ah, wewe.
Kila tu kwa class niwaambia walimu, mimi sipendi mambo ya shule. Mambo ya shule kila saa wananisumbua, wananichapa nini? Mambo ya shule sitaki.
Hivi kijana unachapwa kwa ujinga wako.
Ah.
Yaani wakulipia shule nini? Pesa ya shule unaanza kujikoroga.
Ati hebu ni nywele imenyoa hivi. Chukua sana maani kulingi.
Hebu tuende.
Hey, twende wapi sasa?
Twende shule.
Hey, shule mama, mambo ya shule ilikataza. Hey, ilikataza mambo ya shule, sitaki shule.
Hivi unaona tunatafutana yani.
Hapana. Hata mimi ndio kwa shule na kwa shule penyewe kwenda kuuliza walimu.
Hebu tuende.
Mimi sitaki shule, nimekataza.
Hivi
Kaka ni wale nimekataza shule sitaki.
kakangu unanipanda kichwani.
Sasa nichukue sana mani kulinge. Hey, kaka, twendeni. Nipata na shule kuuliza walimu mbaya. Kaka, nimekuambia sitaki mambo ya shule sitaki.
Naomba usicheze.
Mambo ya kichezi sitaki. Mambo ya shule ilikataza.
Hebu tuende.
Mambo ya ilikataza mambo hiyo ilikataza. Mimi sitaki hiyo mchezo kama hiyo.
Hebu tuende.
Sitaki. Shule nikwambia sitaki shule.
Twende shule ujue. Twende shule ujue.
Sitaki. Sitaki mambo ya shule. Mambo ya shule ilikataza.
Tamalizia mbele, hebu tuende.
Twende wapi sasa?
Twende.
Acha kumalizia, acha kuongea.
Hapana, lazima tuende kwa mwalimu wako wewe.
Mzee acha kuongea. Mwalimu sasa, mwalimu ako wapi? Twende kuongea tu hapa kumaliza mambo hapa nini na hivi.
Mimi mwalimu wako.
Nenda ukae kwa nyumba kuongea nini?
Mimi nakufunza wewe.
Ah, hapana, si mwalimu ni baba yangu.
Haya.
Hazina kuheshimu.
Haya twende.
Sasa baba sikiza.
Sije tukavurugana barabarani.
Hapana, sikiza. Mimi ni kijana wako wa kwanza. Eh?
Hata unajua.
Kuzaa watoto wawili.
Eh.
Hmm?
Si unajua?
Mimi mambo ya shule ilikataza. Sema baba.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Ah. Umeshafika shule eh? Sitaki hiyo mambo. Sasa tuingie tuingie.
Yaani shule utaenda wewe.
Shule shule sijafika. Nataka kuuliza walimu. Soja kwa nani?
Soja ule.
Soja wa gate. Soja.
Obama.
Soja ndio huyo. Fungulie. Ushafika huyo.
Mnagonga gonga hivyo sana mnajua mtaharibu geti.
Fungua.
Fungua.
Karibuni. Habari zenu? Niambieni, naona mnakuja hapa.
Nimekuja shule.
Sasa naona mmekuja shule. Sasa nani aliyokuja? Kuna mtoto mmekuja kumwandikisha ama?
Yaani nimeleta huyu kijana.
Nimekuja na baba.
Huyu.
Huyu.
Huyu mwanangu huyu kijana mkubwa.
Mimi sasa huyu ni mzee yangu.
Huyu.
Kwani anakaaje? Mbona anakaa kushangaa shangaa?
Unaona hata hujamnyoa.
Hii nywele ilikataa shule, ilikatanga shule.
Huyu kijana mjeuri.
Nywele ilikataa shule.
Hii nywele hii sasa walimu Sumbua sana kila nataka nini?
Anaona na Unaona vile ana ujasiri sana kuongea.
Sawa tu, ataingia tu.
Yaani jasiri.
Unaona hata mwenzake ndio yule. Yule pale mwenzake.
Eh.
Ameenda. Sasa hapa kuna masomo na kila somo liko na bei.
Mhm.
Kuna kazi ya sasa mnasikia
Wewe usome wewe.
Nasoma.
masomo, kuna kazi ya kujifunza kukatakata cabbage. Kuna umesikia sasa hilo kukatakata cabbage?
Yaani nimeshangaa.
Kukatakata cabbage kwa mwezi ni dhao.
Mm.
Sawa.
Hilo si anaweza hilo.
Inaweza
Haya. Somo la pili kuuza mkaa. Na hilo kuuza mkaa na yenyewe tunafundisha.
Hiyo.
Wewe rudi shule. Rudi shule. Sasa somo la tatu ni kuwaosha Wamasai.
Ha.
Hapo sitaki kazi, sitaki.
Sasa umeona? Kuosha Masai kwa mwezi ni 300.
Kazi hapana. Hapana, hii hapana. Masomo hiyo sasa kama imefikisha hapo aje niwache tu masomo.
Yaani hawa pia ni masomo hayo.
Tunafundisha, unaona watoto hawa?
Hiyo masomo sitaki.
Wao wameshasomea yote.
Kuosha Masai. Hey.
Hapo ni ngumu.
Yaani
Kuosha Masai, kukatakata cabbage, kuuza mikaa, tushawafundisha watoto wote.
Hii hapana.
Sasa huyu mkubwa unajua atayaweza.
ataweza kwa haraka. Hiyo kazi sio mzuri.
Hii hapana. Hii kazi nitafute tu kazi ingine.
Haya, sasa kuna fundi, kuna kazi nyingine ya ufundi.
Mhm.
Unaona zile choo kuzifagia. Hayo unajua ukifaulu hayo unaenda unapata kazi.
Yaani mwanangu amekuja kusoma ama kuosha choo?
Hamna ni shule hapa, tunafundisha masomo, ukimaliza unaenda
Hii hapana.
Yaani wewe
kupata kazi.
Hapana, hapana.
unaona napandana kichwani.
Si haya hapa soma sasa wewe uone.
Yaani wewe mwalimu,
Ama umchagulie somo yenye anataka hapa. Ila hapa
yaani wewe mwalimu aina gani?
Hamna hata mimi sio
Wewe mwalimu kweli wewe?
Hii masomo sipendi.
mimi
Masomo heri ikae tu.
Hawajifomia tu.
Masomo ikae.
Sasa unasema masomo yakae, kwani hutaki kusoma?
Hii hapana.
Umeona sasa hayo masomo ndio hayo masomo yako. Unaona hii ndio listi. Mwalimu amenipatia masomo, mtu akija ameleta mtoto wake, tunamuonyesha masomo ambayo
Masomo tena nasoma.
Mbona hukutuambia mwanzo wewe si mwalimu? Ungetuambia mwanzo. Sisi tunajua tu ni mwalimu.
mimi sawa, subirieni sasa nimwangalie mwalimu kama yupo. Msimje mkaingia.
Ngoja kusu.
Hivi atakuja aitishe pesa. Hmm?
Hey.
Haya kazi mengine yote ni mabaya. Nataka nakulipia kuosha Masai, sawa?
Kuosha Masai.
Masai kuosha Masai.
Oh.
Yaani najua kuosha wajua sana.
Hapo
Eh.
hali itakuwa poa.
Nataka uoshe Masai, mimi natoa pesa nalipa.
Ai, lipa pesa, endelea tu kusoma.
Eh. Kuoshe Masai.
Taosha ninge taosha tu mwezi moja. Siwezi osha miezi mingi.
Mwalimu.
Eta mate.
Kuna watu wanakusubiria hapa. Unaona kuna kijana mwingine wamemleta hapa, ana manywele mengi mengi, wamemleta shule. Na yeye huyu sijui na umwangalia anaweza kuwa hata anakupiga, huyu anapigaga huyu watu ama.
Mm. Chunga sana.
Hey, mwalimu heshimu saa zingine akanisumbua na mgonga.
Haya, unakuja? Sawa. Oh, alipe kabisa. Sawa. Sasa mwalimu,
Mpaka soja lazima
Tema mate tuhesabu pesa.
sasa mmekubali hayo masomo, mmechagua somo
nimpige.
Mimi namlipia kuosha Masai.
gani? Oh, hilo somo la kuosha Wamasai.
Wa Masai.
Sawa basi.
Mm. Elfu ngapi ama mia ngapi?
Somo hili la kuosha Wamasai umeandika 450.
Mm.
Lakini unaweza ukapunguziwa. Wewe uko na shilingi ngapi?
Mimi?
Ama ulete tu hizi ama ulete tu zote, na unajua atakuwa anakula huku huku.
Mm.
Yaani wewe hamna haja kuwa unamletea chakula, kuoga tunamuosha. Si anajua kuosha?
Tema mate tuhesabu pesa.
Sababu hela. Hela.
Usome kijana, unajua
Tasoma, tasoma.
Hii shilingi 400, shilingi 400.
400.
Mm.
Sawa.
Memlipia ni akaosha Masai kabisa.
Huyu anaweza. Sasa nyinyi kwa sababu nimeongea na huyu mwalimu, amesema msubirie hapa hivi anakuja. Msimame hapa msubiri. Anakuja yuko. Kuna mtoto anamalizia kumchapa huko.
Oh, ako na makosa gani huko?
Huyo mtoto
Yaani usitake jua.
huyo akona kosa lake tu huko.
Oh.
Haya, tutamsubiria.
Sawa, sasa nyinyi amesema msubirie hapa.
Sasa
Da.
Sasa amenituma, ameniambia kuna vitu nimuendee pale.
unaendaje kwani? Mm. Haya, tutamsubiri basi.
Sawa.
Acha kumsubiri akuje.
Sasa nyinyi simameni hapa msubiri.
Haya.
Usome kwa bidii.
Atasoma kwa bidii.
Kijana wangu huyo atasoma. Wewe mimi namuelewa. Haya.
Hivi nimebomoa akaunti yangu yote kwa ajili yako.
Masomo kama ushalipa masomo, acha nisome tu hapo mwezi mmoja. Naona itanipelekaje. Kama walimu wananisumbua natoroka naenda nyumbani kukaa.
Yaani nimeshafanya kazi zangu zote, nimetoa pesa zote juu yako. Yaani usije ukaniangusha mwanangu yaani.
Siwezi kuangusha kaka.
Mimi nakuaminia, nataka usome yaani uende mbali. Hiyo kazi ya kuosha Masai hiyo naona ni kazi ingine.
Hii kazi wacha ningoshee tu mwezi mmoja. Ngoshe kimaliza.
Yaani ukimaliza mwanangu yani utakuwa unatembelea hapa.
Tembea tu. Na Prado.
Ah, vipi?
Niaje.
Ndio. Inakuwaje?
Safi.
Kuko fresh hapa.
Wewe ndo mwalimu tumeambiwa tusubirie.
Mimi ndio mwalimu hapa.
Na mwenzako kwani umemwacha wapi?
Mwenzangu, yani mimi hapa ni kama mwenye anakaribisha sasa wale wageni wanakuja. Mimi ndio kama mlinzi hapa nakukaribisha kwa mwalimu.
Ha? Na yule alikuwa hapa ni nani?
Hai, hapa kuna mwenzangu, kuna rafiki yangu alikuja kunitembelea hapa hivi.
Soja ama soja ma.
Akawa yuko hapa. Ah, hata sio soja huyo. Huyo ni mwenye tu alikuwa hapa. Nilimwambia subiri kidogo, acha ni nani kunywa maji hapo nikuje.
Sijui ukatuzingua.
Ah, kweli kweli siwezi wazingua.
Alo masomo amekuambia ame
Yaani nani tumesomewa masomo zote ambazo nafaa kijana akasome.
Masomo gani hayo?
Kuna hii hapa ya kuosha Masai, kuna kuunda milango za choo pale, kuna cabbage.
kakata cabbage.
Sasa mwanangu nimemlipia kuosha Masai, Mamasai yani.
Nye mmeshapotezwa kabisa.
Yaani nimetoa laki ngapi?
200,000, 400,000.
4 kwa ajili ya huyu kijana.
Ini.
Hiyo hakuna masomo kama hayo. Masomo si mimi ninaye masomo yote yako hapa.
Yaani mwanangu tumeibiwa.
Hey, masomo hayo sasa wewe tuache tu masomo hayo tutafute mzee.
Masomo yako hapa yote. Yako hapa. Yeye ameambiwa masomo gani?
Yaani ya kwanza kukatakata cabbage kwa mwezi mmoja.
Niambia masomo ya cabbage. Mwezi mmoja.
Hiyo kwenye list hapa hakuna.
Ya pili kuna milango za choo kwa miezi ngapi?
Miezi miwili.
Miwili. Kuna hii hapa kuosha Masai kwa miezi ngapi?
Miezi minne.
4.
Hiyo hakuna kabisa hapa.
Yaani nimeshalipia kila kitu.
Kukula lunch, tembea urudi.
Hiyo hakuna hapa.
Kila kitu.
Kila kitu washalipia.
Najua ametuambia vipi? Umemtuma hivi, umemtuma.
Hapana.
Akatuambia unakuja.
Hakuna, msidanganywe. Huyo hata ameenda bila kuniambia. Huyo ni kijana tu wa mtaani.
Oh.
Mimi mmeshadanganyika kabisa. Masomo yenye yako hapa, yaani siwezi wadanganya.
Mbona tulimwamini? Mbona tulimwamini?
Hey. Soma sasa ziko masomo gani na gani?
Si mnaona masomo yenye yako hapa ni tofauti kabisa. Hakuna cabbage, hakuna nini. Hakuna mikaa.
Yaani naona ni somo za Uingereza tu.
Hey.
Za kichincha nchinga.
Hizi hapa
Hizo si China.
kusoma hizi za kusomea huko kazi za kwenda kuna nini
Zina ng'ambo.
Oh.
za kwenda huko nchi za mbalimbali huko.
Oh, nimejua huko East Africa huko wapi?
Ni kwenda kutembeza wazungu.
So unamaanisha nini yani?
Amerika.
Yaani kama hii hapa Hispania huko unaenda unatalii na wazungu naonyesha sehemu mbalimbali hivi kama wanyama
Kazi za unyama hizi kama unafanya kupigia umba chakula nini?
za kutembeza tena.
Hizo hizi kwetu masomo kama mazuri hizo.
Zile kazi mzuri mzuri za nani za kupiga piga magari picha.
Mzuri hizo sasa. Nataka hata kazi ya ofisi.
Yaani kama nataka kurukwa na akili yani.
Hizo mmeshaibiwa kweli.
Yaani
Hey.
Hiyo siwezi wadanganya.
Hey.
Sasa hiyo labda mjipange tu nani mkajipange upya.
Lazima mzee kumtafute kwanza.
Kama mna nani nyingine
Nishakudanganya.
Yaani tumeibiwa yani.
hiyo mmeshaibiwa tayari. Nye nendeni tu mkajipange, siku nyingine mnakuja mnapata masomo tena, masomo yameongezeka tena.
Ningia kesho lazima kurudi hapa. Lazima kurudi kesho hapa.
Sasa utampata aje?
Huyo hamwezi mpata tena huyo. Huyo amezoea tu maisha yake ni hivyo hivyo.
Na mbona mlimweka hapa?
Huyo alikuja tu alikuwa anaulizia kazi nini.
Nikamwambia
Hebu fala tuende. Yaani tumeshaibiwa yani.
hiyo amesha nani hivyo tu hivyo.
Nilikwambia mambo ya masomo sitaki, unaniambia unalazimisha haraka haraka tuende masomo.
Na mwerevuke si sasa mmekaa kibushibushi, mmekaa
Sasa kuibia sasa watu.
Yaani waleta watu karibu hapo kutuibia, yani kuibia watu yani.
kama watu wa kijijini.
Nilikwambia mimi sitaki kusoma. Eh? Naona wamekuibia saa hii. Ona. Ona wamekuibia.